Nimeangalia kutoka jana, huyu Rigathi Gachagua, sijaona mtu anatakia mwingine mabaya akufe, hata kama ni adui yako, wacha aishi na akiona ukibarikiwa. Huyu Rigathi Gachagua ako na nia mbaya, mtu wa wivu mbaya. Huyu hata kumaliza rais angemaliza rais, ni vizuri tulimalizia vitu yake mapema, sio mtu mzuri. Rigathi Gachagua anafurahia aone baba yetu Raila Amolo Odinga akufe, ndio Ruto apoteze kura. Hata kama baba akufe, Wajaluo alikuwa amesema Wajaluo na watu yake wote kutoka Coast, North Eastern, Western yote watasupport president. Yaani Rigathi Gachagua ni mtu mbaya, ni mtu anatakia baba akufe. Unatakia mtu, unajua Rigathi, wacha nikujibu. Tuko miaka moja. Ile nakushinda ni watoto nimesomesa kuliko uko na mbili, niko na tisa. Gachagua, kulikuwa kuna mbunge wa South Mugirango anaitwa Magara, alikuwa anaitwa Enoch I think. Ndio baada ya yeye kukufa huyu Magara akaingia. Huyo Magara aliambia Ruto ati I wish ukufe, wewe ni mtu mbaya shetani, tunataka ukufe saa hii. Huyo Magara hakumaliza 3 days akapata accident akienda Kisumu. Alikuwa na kesi, alikuwa lawyer. So usitakie mwingine mabaya kukufa. Hiyo ni siasa mbaya sana. Ati unatakia baba Raila Amolo Odinga akufe ndio Ruto apoteze kiti. Wewe ni shetani ya mtu. Hatujaona Mkikuyu mtu wa roho mbaya. Tumekuwa na Wakikuyu wakina Kibaki, hata yule mzee mwanzilishi hayati Jomo Kenyatta, hata huyu Uhuru hawezi takia mtu mabaya. Shetani ya mtu, shetani. Saa hiyo nasema ati huko na natembea Eugene Wamalwa na Cleophas Malala ati ndio waangalie Western wafukuse President Ruto na Raila afukuzwe. We ni nani? Ati unasema mlima yenu kila mara mlima, ukabila tupu, ukabila ya unyokonyoko, lakini sijaona mtu kama huyu. Ai, kuna Wakikuyu wengi wanapenda Ruto na watampigia kura na utashangaa wengi wengi, ati mlima kila siku mlima. Sasa Western nani Cleophas Malala Natembeya ni kitu gani? Ati Eugene Wamalwa. Western iko controlled, iko mikono ya papa. Shetani wewe. Sijaona mtu kumbavu, mtu goigoi kama Rigathi Gachagua. Ukabila tupu. Leo interview yako imefanya Wajaluo wakuchukie. Hakuna Mjaluo ama Baluhya anaweza kukupenda. Leo ndio umeharibu interview yako, umeenda sana. Lakini iko advantage kwetu na kwa rais na kwa papa. Hakuna Mjaluo Kenya hii, hakuna mtu ya papa kutoka Coast anaweza kukupenda saa hii. Umechoma kuchoma sababu uko mtu kumbavu. Mtu mkubwa anaitwa Rigathi Gachagua. Unatembea, unaona saa hii ndugu yangu Professor Abraham Kithure Kindiki anatembea na Air Force One. Anatembea na anaenda vizuri. Wewe ni kulio unalia. Wivu. Mtu mkubwa uko na motorcade ya machesiu, uko na pikipiki na kuongoza kwa msafara, saa hiyo umerudi zero. Sababu kutotumia akili. Sababu ya wivu, chuki mbaya. Ai, Gachagua, enda pole pole. Gachagua huwezi simama kiti. Kalonzo hawezi kuwa rais. Matiang'i wetu hana nguvu. Na mimi naona nataka kumtenga. Matiang'i, kaa na sisi kwa serikali. Hapa ndio maana iko. Hapa ni Jerusalem. That's it. With William Ruto na the sixth president Professor Abraham Kithure Kindiki. That's it. Hai Kazmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message. 100% Daddy, daddy mpaka ime.